Ikiwa dunia pamoja na Afrika, Tanzania kiujumla sasa hivi inasubiri kwa hamu kuona nini kitatokea kupitia tuzo za BET Awards ambazo zinafanyika Marekani katika jiji la Los Angeles, ambako tayari mnyama mkali ambaye anaiwakilisha Tanzania, yani Chibu Dangote Diamond Platnumz yuko pale kuiwakilisha Tanzania. Dunia inasubiri kiukweli kwa hamu sana, kwa sababu Platnumz pia ni moja kati ya wasanii ambao ni wakubwa sana na wanaiwakilisha vizuri Tanzania kimataifa kupitia mengi ambayo amekuwa anayafanya, na ndo Mtanzania ama msanii pekee kutokea Tanzania ambaye amechaguliwa kuiwakilisha East Africa nadhani nzima kule Marekani mpaka sasa hivi, japokuwa kumekuwa na mambo mengi ya kuhakikisha watu wanakuwa disappointed kumpigia kura mnyama mkali asiweze kuwin hii tuzo. Ndugu zangu kama kina Mwijaku ambao walianzisha pia zile campaign, na juzi kati ameongea kwamba ikitokea Diamond Platnumz amewin ama amechukua ile tuzo, yuko tayari gari la mke wake lichukuliwe na mtu yoyote na lichomwe moto, kwa sababu anaamini kwamba Platnumz hatoweza kuwini hii tuzo. Kupitia tuzo hizi pia Burna Boy kutokea nchini Nigeria ambaye mtu mzima Mwijaku alifunguka kwamba yeye kula yake moja kwa moja inaenda kwa Burna Boy na amempigia kula za kutosha mtu mzima Burna Boy, lakini si kwa Diamond Platnumz. Sasa kumekuwa na mambo mengi sana, na Burna Boy baada ya kufika United States of America USA amepokelewa na mtu mzima P Diddy au vipi? So Diamond Platnumz mwenzetu kidogo imeonekana kama hana wa kumpokea baada ya kufika Marekani, lakini Sallam SK alikuwa tayari ametangulia kule kwa ajili ya kuweka mambo sawa, so ndo amekuwa mwenyeji wake, lakini yuko pia ameongozana na mtu mzima Mkubwa Fella na crew yake nzima na watu wengine pia ambao yuko nao. Diamond Platnumz ameonyesha sura ya upole kiukweli leo akitamani kuwin hii tuzo, so amekuwa mpole kidogo leo ndugu yetu, anasubiri ushindi mkubwa. Nafikiri hii ni tuzo ambayo Diamond Platnumz mwenyewe akiwin atakuwa na furaha sana, kwa sababu amepigwa majungu ile kinoma na amekatishwa tamaa na watu wengi sana. Yaani ni tuzo ambayo amepigwa vita ile mbaya kuweza kuishinda. Nafikiri pia inasababishwa na ukubwa wa tuzo yenyewe, lakini pia kwa sababu yeye ndo msanii pekee ambaye amechaguliwa kutokea East Africa huku kwenda kuiwakilisha kule nchini Marekani. Na moja kati ya mtihani mgumu ambao yuko nao ni vipengele tu ambavyo amewekwa na watu ambao wanashindana nao, watu kama kina Burna Boy, kina Davido, kina Wizkid. Hiyo ndio imekuwa changamoto, lakini kula nyingi hapa ukiangalia zimekuwa zinashindanishwa ni yeye pamoja na Burna Boy. Na Tanzania pia tuko vizuri kwenye upande wa kupiga kura, yani kutumia social networks, especially Instagram ambayo tumekuwa tunaitumia sana. Nakumbuka vizuri Tanzania tulitambulika kwamba ndo watumiaji wazuri ama tunaongoza Kiafrika Afrika kwa kuitumia vizuri Instagram. Na Zari the Boss Lady akasema Tanzania bwana, hatunaga kazi ya kufanya, tunashinda sana mtandaoni kwa sababu mabando yetu pia ni cheap. Yaani unajua Uganda bando ama vocha unavotia unakatwa kodi pia, yani sijui niiwekeje, lakini kuna namna ngumu kidogo ya kuwasiliana ama kutumia hivi vifurushi kuliko Tanzania ambavyo tunafanya, au vipi? Alifunguka Zari, so akasema TZ mko na namna moja nyepesi sana, ndio maana mnapenda kushinda mtandaoni, au vipi? Sijui kama tunaeleweka hapa ama tunaelewana. Moja kati ya kitu ambacho Zarina Hassan mwenyewe alikifanya, lakini Platnumz anasubiri tuzo yake kuweza kuirejesha hapa nchini Tanzania sasa hivi kutokea BET Awards. Nafikiri atarudi nayo mshikaji wetu, na sipati picha endapo atawin hii tuzo siku. So furaha ya ndugu yangu Mwijaku ni kuona mshikaji wetu anaikosa tuzo. So make sure pia unaendelea kumpigia kura Platnumz kupitia kwenye social networks zote ambazo umeelekezwa kuendelea kufanya hivyo. Lakini pia usisahau kupitia kwenye Instagram yake pale, nafikiri kuna link ambayo inakuelekeza moja kwa moja kuvote kwa ajili ya Diamond Platnumz kuwa win, aweze kuwin hii tuzo ya BET Awards. So fanya hivyo, lakini pia hakikisha kupitia kwenye social networks zote una subscribe kupitia Gossip Unlock, lakini pia una turn on notification kengele hiyo.
Itakuwa fresh sana. So tuendelee kusubiri unyama mwingine kutoka kwa Platnumz. Woi,